Haleluya, mtu wa Mungu. Naamini hii yaweza kuleta suluhu kwa habari ya kanisa la EAGT, mgogoro wa kanisa la EAGT. Kwa nini nashughulikia EAGT? Mimi sio EAGT, lakini ile picha ya ule mgogoro inaharibu kabisa maana ya kanisa ama ulokole duniani. Picha ya ule mgogoro. Nadhani wakati mwingine hata nilipokaa kwenye nyumba hii nikasema EAGT isiitwe kanisa, kiitwe chama, na part 1, part 2, part 3 nijaribu kushughulikia kwamba nimetumia lugha ngumu, kusudi haikuwa lazima nitumie lugha ile, ila ni ili kuchokonoa, kuamsha, kuleta ukubwa wa tatizo. Kusudi langu lilikuwa kujaribu kutoa utata ambao hautakuwa wa EAGT tu. Ikumbuke kwamba Tanzania ndio nchi pekee inayoonekana kuabudu kunaweza kukaleta tumaini jipya duniani. Ni kweli wahuni wahuni, wajanja wajanja wamekuwa wengi sasa, lakini bado liko tumaini, iko mbegu ya Mungu Tanzania. Sasa EAGT, kanisa la EAGT kwa vile ambavyo lilikuwa limepata umaarufu kwa kuwepo kwake Kulola, lilionekana ni kama ndio kanisa lenye dira ya wokovu. Hilo likitafsirika vibaya, likionekana vibaya, huku chini hakuna tena sauti ya mtu wa Mungu itaheshimika. Ni kweli mpaka sasa sauti ya watu wa Mungu ni moja ya sauti za hovyo zaidi, zisizo na uzito wowote. Leo hii kwa tatizo lolote hakuna tamko la mtu wa Mungu linalosubiriwa kwamba atatamka na kutoa mwelekeo. Ndio maana unaona waamuzi na wenye mamlaka ya kufanya mambo yaweje kwa sehemu kubwa ni waovu, ni waovu ambao wanaamua mambo. Okay, ninataka niongee suluhu, suluhu ya kudumu, suluhisho la kudumu. Ushauri wangu kwa serikali, ushauri wangu kwa serikali, nini kifanyike ili kuleta suluhisho la kudumu kwenye mgogoro wa EAGT? Jambo la kwanza ambalo nataka serikali mfahamu, lakini pia na watu wote mfahamu kwamba mgogoro huu kinachoutengeneza sana mgogoro huu ni hatima ya mali walizochuma ama zilizosababishwa na wahubiri wanaosimamia makanisa ya mali husika. Hizi zote tuhuma za magari yameingizwa bila kibali, kwa ujanja ujanja, kwa kusamehewa kodi, lakini anatumiwa na watu binafsi, uongozi wa kibabe ni kujihami, kwa sababu hawa wanaoongoza kibabe kweli, haya makanisa kwa asilimia nadhani naweza kusema 100, makanisa ambayo kiongozi wake anapatikana kwa uchaguzi, lazima awe mbabe kwa watu aidha waliomchagua ama ambao hawakumchagua. Nasema hivi, kiongozi wa kanisa hachaguliwi na watu. Kiongozi, imewahi nukuliwa kwamba walimchagua Matia wakati wa Matendo ya Mitume. Hakuchaguliwa kiongozi wa mitume, alichaguliwa mwanafunzi. Kwa hiyo kama kuna uchaguzi unaruhusiwa, unaruhusiwa uchaguzi wa kuchagua wanaotakiwa waje kusali kanisani. Hiyo unaweza ukachagua kama mnaliweza. Na hata walipoteuliwa akina Stefano kwa habari ya kusimamia chakula, hawakuwa viongozi, walikuwa ni watu wa kusimamia vyakula, kamati za kusimamia vyakula. Sasa Si Paulo, si Petro, si Yesu, si Musa, si Elia, si yeyote, si Daudi alichaguliwa na watu. Kwa hiyo hawa viongozi ambao inaonekana wanaongoza kibabe, na wenyewe ni njia ya kudhibiti watu wasiwakimbie, ni njia ya kuwadhibiti, kwa sababu sasa ili watu wasikukimbie lazima uwe mbabe, lazima uwatishie kunyang'anya mali zao, lazima utishie kunyang'anya mali walizochuma kwa gharama zao, kwa jasho, kwa sababu ukisema sijui likatiba limeandika kwamba mali ulizochuma ukiwa ndani ya EAGT, ndani ya kikosi kazi cha Injili, hizo mali zitachukuliwa unavyoondoka. Hiyo ni utapeli, ni utapeli. Mimi ni kiongozi mkuu, ni mchungaji kiongozi. Mimi ni mchungaji, ila ndo mwangalizi, ndo msimamizi wa makanisa yote ya kikosi kazi cha Injili. Kweli mimi ni maarufu, kweli watu wengi wanaenda kujiunga huko yaliko makanisa yangu, wanaenda kujiunga wengi kwa umaarufu wangu, wengi kwa falsafa yangu, lakini bado sio falsafa inayowalea, sio umaarufu wangu unaowalea. Walikuwepo akina Kulola, walikuwepo akina Kakobe. Kakobe wakati anahubiri kwenye TV, sehemu kubwa ya watu walikuwa wanatafuta makanisa ya Full Gospel wakajiunge kule, lakini sio kila kanisa la Full Gospel ambalo watu walijiunga sana huko bado wanaendelea. Wengine walikwenda siku moja wakatoka. Kwa nini? Kwa sababu kinacholea sio umaarufu wa Kakobe, kinacholea ni jitihada za mhubiri aliyeko pale. Kulola alikuwa maarufu. Sio kila kanisa la EAGT watu wengi. Kinacholea sio umaarufu wa Kulola, kinacholea sio usajili wa Kulola, kinacholea sio usajili. Kinachofanya kanisa lile liendelee, liwe na maendeleo ya hapa na pale, sio umaarufu wa Kakobe, sio umaarufu wa Mbarikiwa, ni taabu ya mtu aliyeko mahali husika. Kinacholea ni taabu ya mtu aliyeko mahali husika. Kinachopelekea majengo yajengwe, vitu vipatikane pale, ni kujitoa, kujidhabihu, kujitoa kwa mtu wa mahali husika. Kwa hiyo vile vitu havijaletwa na nembo na usajili. Kwa hiyo hawa watu wanajiami, hawa wanajiami, ndio maana zinaletwa tuhuma zote. Najua sehemu kubwa ambako serikali imeweza kukimbilia ni kwamba kumbe kuna ujanja ujanja wa makanisa yanaingiza vitu kwa msamaha. Futeni, futeni, lakini wekeni fair play, wekeni fair play ya kuabudu. Mimi naongea na najua saa inakuja, saa inakuja. Najua mambo ya kanisa hata tukiongea ni mambo ya hovyo, mambo ya hovyo ambayo hao wasumbufu tu hao, wasakatonge tu hao. Lakini mimi naamini iko siku kanisa la Mungu Tanzania litakuwa likitoa direction ya mambo yaendeje. Naamini iko siku, naamini iko siku kabisa kabisa. Hatutapitia kwenye siasa huko ambako inaonekana ndo njia ya kuwa na sauti kubwa. Usome Danieli, usome Daudi, usome Yusufu, hawakupita kwenye siasa, hawakupita kwenye siasa, lakini walikuwa na sauti kubwa ndani ya nchi. Naamini. Lakini wakati huu tunapopita hapa, hebu wekeni fair play serikali, wekeni fair play. Kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza, huyu mtu hata akitoka kaacha hizi mali, mazingira ya kusajili kanisa lazima uongee uongo, lazima ujiweke kwenye mazingira ambayo kesho na kesho kutwa bado utaingia kwenye mgogoro. Hivi kwa namna hivi ninavyoendesha mimi, hata kama niko kwenye riski, hivi ninavyoendesha mimi na miaka 11. Na miaka 11 tangu nianze kanisa, nina matawi mengi, sina mgogoro, kwa sababu mfumo wangu ni kwamba anayeanzisha kanisa mahali, tukishindwana, vyote vilivyoko pale viko chini ya aliyekuwa anasimamia pale. Kwa sidai chochote vinginevyo kama nilimwazima tena kwa maandishi. Lakini kama nilimwazima hata kwa maandishi au bila maandishi, yeye mwenyewe akasema hapana, hivi ni vya kwangu, mimi sidai chochote. Ndio maana nimekimbiwa na vijana zaidi ya 10 wameondoka. Mchungaji, tumekushindwa, ni mkali sana, Mi sidai sadaka, sidai fungu la kumi, kwa sababu mi kuanzisha makanisa sio njia ya mimi kuishi bure. Siwadai chochote, siwadai chochote. Iwe sembuse kanisani tu hapa nilipo, mi sidai chochote. Yeyote anayeweza kutoa chochote anatoa kwa moyo wa kupenda yeye, kama maandiko matakatifu yasemavyo. Siwadai chochote. Zaidi nitawaambia wakusanyike kwenye makongamano ili wapate akili za kuendesha maisha yao na kujistawisha mahali waliko. Ndipo wengine wanasema, mchungaji, sisi hatuna nauli, sisi hatuwezi, sisi na sisi tumekuwa, na sisi tumekomaa, na sisi tuna Roho Mtakatifu, na sisi tunaweza tukaanzisha makongamano tukawa wakubwa. Nasema hapana, nendeni kwa amani. Mimi sina mgogoro, sina mgogoro wote, sina mgogoro wowote, sina mgogoro. Ni moja ya mtu maarufu ambaye ningetaka kuwa na makanisa kwa mfumo huu wa kuachilia kila mtu aishi anavyotaka. Basi ni moja wa mtu ambaye ningekuwa na makanisa mengi kuliko yoyote Tanzania. Narudia tena, ningekuwa na makanisa haya ambayo kavae unavyovaa, ongea unavyoongea, ishi unavyoishi, kikubwa nena kwa lugha, kikubwa imba kwa vurugu, kikubwa imba kwa kulia, ila marushwa shiriki, kuvaa mlegezo vaa, kunyoa kihuni nyoa, kuvaa kisuruali kwa dada vaa, yani vitabia vyote rushwa rushwa, diri diri humo. Haya, kwa mfumo huu ulioko huu, ningekuwa na makanisa kuliko yoyote Tanzania, yoyote, yoyote, dini yoyote. Ila ukoloni wangu wa kwamba heri tuwe wachache wenye sifa inayoeleweka, wenye wokovu na picha kamili, ndio uliofanya niwe hapa, niwe hivi. Sijuti, sijuti, sijuti. Najua safari yangu ni ndefu, lakini naongea nini hapa? Siongea habari za Mbarikiwa hapa, naongea habari za suluhisho la kudumu la kanisa la EAGT. Hawa watu litamkwe tamko, serikali yatazameni mambo haya kwa sura hii. Kila mtu akae kwenye kanisa aliloanzisha. Kila mtu akae kwenye kanisa aliloanzisha, wasidaiane chochote, kwa sababu taarifa zilivyo ni kwamba ukusanyaji wa mapato kwenye makanisa haya ni wa kibabe sana. Yaani ndo sosi ya kumfukuza mtu. Ni ukusanyaji wa kukadiriwa kwamba lazima kiwango hiki, lazima kiwango hiki. Haijalishi huyu mtu watoto wameshindwa ada, haijalishi kula kwake humu ndani kukoje. Ukusanyaji wa mapato ndo jambo la kwanza, ni wa kibabe, sio wa hiari. Kwa sababu hao walio juu, uendeshaji wao wa maisha na kutembelea magari ya kifahari na viti vya kuzunguka unategemea ugumu wa kusajili kanisa. Ugumu. Kwa sababu kusajili kanisa, nadhani pengine baada ya kelele zangu, kusajili kanisa kwa namna ya kuandika katiba ya uongo ni rahisi. Ila kuandika katiba iliyo sawa na wanavyoendesha akina Mwingira, akina Gwajima, akina Kakobe, kwa sababu katiba zinazolazimishwa zinalazimishwa lazima kiongozi achaguliwe tena miula miwili. Kama imebadilishwa inabadilishwa, kwa sababu ile sio sheria rasmi. Sio sheria rasmi, ni tafsiri ya anayetaka kutafsiri hivyo. Kwa hiyo katiba unayotaka kuandika lazima uandike katiba ya uongo uendeshe tofauti. Ukiandika ya ukweli hutoboi. Lakini hapo nyuma ilikuwa hata ukiandika hiyo ya uongo hutoboi kirahisi. Hutoboi kirahisi, hutoboi kirahisi. Mimi nishawahi kuitwa mahali pengine nikamwambia, ndugu mhasibu huyu hapa, mnasumbuka tu kikosi kazi cha Injili. Mnasumbuka tu, muoneni huyu mhasibu, muoneni huyu. Kikosi kazi cha Injili, amka. Tuliamshwa sana pale, nikasema ise, kusajili kanisa sasa ukipitia njia za rushwa hizi, ukapita njia za rushwa, hakuna kanisa gani ambalo sasa msingi wa kanisa uwe wa rushwa. Kanisa hilo najua itaanza lete ushahidi. Mimi ushahidi ni maneno hayo ninayosema. Hayo hayo ninayosema, na najua huyo aisemea kwenye korido za hilo jengo la hapo hilo, la hapo hilo, hilo hilo. Aisemea hapo sasa airekodiwa na nani, ni nani, usiniulize, ila mimi najua ndio hivyo. Najua ndio hivyo. Ukinifunga we nifunge, nifunge, lakini najua hata ukiandika katiba ya uongo kupenya Ilikuwa ujiongeze kidogo, ujiongeze kidogo. Mimi niliambiwa nijiongeze. Sasa ujiongeze, mimi nakataza dhambi, nakataza rushwa, nikasajili kanisa kwa rushwa kwa ajili ya nini? Gereza liandikiwa nani? Gereza lilikuwa la waovu, lakini waovu inapoonekana pengine ndio wajanja, basi mwenye haki ndiye tutakaa kule, tutakaa kwa muda tu, tutakaa kwa muda. Mwisho wa siku itajulikana tulibeba nini. Kwa hiyo nachosema hapa, nasema nini? Nasema hivi, serikali, hawa watu kila mtu akae kwenye kanisa lake. Tena mimi nawaambia hivi, kila mtu akikaa kwenye kanisa lake, akikaa kwenye kanisa lake alipotaabikia pale, hawa mnaojua ni viongozi waliwachagua. Sina hakika kama kuna mmoja atakuwa na wafuasi na makanisa zaidi ya matano, viongozi wenyewe, kwa sababu watu wako kule kwa sababu ya kuogopa kunyang'anywa mali, sio kwa kimvuli cha kufunikwa na kusaidiwa kiroho. Jaribuni, mimi sina hakika kama unayejua we ni kiongozi, unajua ni kiongozi, ni askofu, ni mwangalizi, sidhani kama kuna mmoja atakuwa na matawi zaidi ya matano yako chini yake. Sidhani. Itokee tu fair play, kila mtu akae kwenye kanisa alilotaabikia, na baada ya hapo atafute kusali kwa namna atakayoona ni sawa, asivunje sheria ya nchi. Aidha atambulikane wilayani ama atambulikane taifani, vyovyote, kwa sababu kwa sehemu kubwa haya makanisa yote hata kama yana mapungufu mengi, lakini hayafanani na baa, hayafanani na vilabu, hayafanani na kumbi za disco, hayafanani na muziki wa kina Diamond, hayafanani. Hata kama yanawapiga watu hela kwa kimabavu, kiujanja, kiulaghai, lakini hayafanani na kazi ya wanamuziki wa Bongo Flava, haifanani na disco, hayafanani na bar, hayafanani na vilabu. Bado yana faida kubwa kuliko vilabu, kuliko bar. Hata kama hayachangii pato serikalini, lakini kuna kipande cha utu na fahamu za watu yanachangia hizo ambazo zinaenda kufanya vitu vinavyochangia pato serikalini. Suluhisho la mgogoro wa EAGT ni kila mtu akae kwenye kanisa alilotaabikia, kwa sababu hakuna kanisa lililoendeshwa na kujifikisha lilipofika kwa nembo, kwa sababu ya nembo. Sehemu kubwa yamefika kwa jitihada ya aliyeko hapo. Na huu mgogoro ukitatulika tu, EAGT wakipata upenyo wa aina hii, mtashuhudia sehemu kubwa ya makanisa mnayojua ya kiroho haya, kila mmoja anataka uhuru sasa, sababu uhuru wameminywa kwa kuwa ataenda wapi? Akitoka ananyang'anywa kila stahiki yake, kwa kuambiwa katiba inasema bodi ya wadhamini. Ukija kwenye bodi ya wadhamini huko, sheria hiyo ya bodi ya wadhamini inataka mtu aandike barua yeye kukabidhi hizo mali kwa hiyo bodi ya wadhamini. Bodi ya wadhamini iwe na katiba, ipeleke RITA, hiyo katiba ione vile itakavyoongoza hizo mali, RITA ipitishe, alafu bodi ya wadhamini ishawishi makanisa au makanisa yenyewe yaandike barua ya kwamba sisi, mimi kiongozi fulani na viongozi hawa na waumini hawa tunatoa hizi mali kwenye kanisa fulani chini ya bodi ya wadhamini. Ndipo hiyo bodi ya wadhamini ina nguvu ya kusimamia hizo, sio kibabe hivi. Na bodi uchwara tu, bodi uchwara tu, sio kibabe hivi. Mtu hajakabidhi hizo mali kwenye hiyo bodi. Kikubwa tu kuna kifungu cha katiba kiliandika utakaye siliandika, si wanalazimishwa hawa. Tena mwanzoni wanavyoenda kwanza makanisa hawaonyeshi makali ya kile kifungu, hawaonyeshi hata kile kifungu chenyewe au makali yake. Alafu baadaye ndo inaanza mali hizi za kwetu ziko chini ya bodi ya wadhamini imetoa nini pale? Hivi udhamini nini? Mimi Kiswahili mimi hivi kwa sababu walisema sijasoma sina akili. Hivi udhamini nini? Utadhaminije kitu ambacho hujatabikia? Mimi wasema mmoja inshallah anasema wewe Mbarikiwa, wewe ndio unakuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini kwa sababu ndio mwanzilishi wa kanisa, lazima uwe mwenyekiti. Nitazaminije mali za watoto wangu sijataabikia Songea kule wanalala macho? Nitazaminije mali ambazo hawajataabikia vijana wangu Arusha, Dar es Salaam, wapi? Nitazaminije mali ambayo mimi sijataabikia? Nitazaminije? Nitazaminije? Natoa nini? Natuma nini kule? Nitazaminije? Mimi hapana. Mimi nadhamini mali ninayopambana mimi, ninayopigana mimi. Mimi nadhamini, ndio maana mimi kwenye utaratibu nasema kila mtu adhamini mali yake. Hatuna mali ya shirika. Hatuna mali ya shirika. Kila mtu apigane kivyake. Atakayetoa kwa mtu yoyote atoe kama sadaka yake ya kumshukuru Mungu. Vinginevyo kama ni chama sio kanisa, chama ni chama, chama kimejiita kanisa, kiweke hiyo bodi ya wadhamini. Lakini bodi ya wadhamini yenye utu, bodi ya wadhamini hujashughulikia chochote, hujatafuta chochote. Bodi ya wadhamini unadhamini nini wewe? Unadhamini nini? Acha udikteta, acha ukatili. Ndio maana mnaumwa, mnakuwa machizi mwisho wa siku. Ndio maana mnapooza mwisho wa siku. Ndio maana mnaumwa, miguu inavimba mwisho wa siku, mnaumwa muda mrefu mwisho wa siku. Kwa sababu gani? Unahodhi, unamiliki, unatawala, unatumia nguvu kutawala mali ambayo hujaitabikia. Ndio maana mnamaliza siku zenu kuishi duniani kwa aibu kubwa nyewe wahubiri nyie. Acheni kila mtu, kama anakupa kitu, anakuachia kitu, akuachie kwa utashi wake. Hakuna cha alitumia, watumia mali vibaya, sio anaingiza magari. Hawa wanajiami, hawa wanajiami kwa sababu kuna mazingira ya kuwanyang'anya majengo. Kama mtataka mtoe msamaha kwenye makanisa ya kuingiza vitu, toeni tu, kwa sababu sehemu kubwa tunanunua vitu hapa hapa nchini, tunanunua kwa gharama inayotakiwa. Toeni tu, lakini wekeni fair play serikali, wekeni fair play, wekeni fair play, wekeni fair play watu wa Mungu. Anayetaka kumcha Mungu amche kwa uhuru, amche Mungu kwa uhuru, sio tu amche kwa hisani ya aliyesajili kanisa au anayesajili kanisa. Hapana, kumcha Mungu ni kuacha uovu. Waliokusudia kuacha uovu na kufanya mikusanyiko ya kuhamasishana kuacha uovu wapewe nafasi. Siwe kazi rahisi kusajili kilabu. Kilabu kinajengwa hapa, kinaanza leo tu, anatoa tu ripoti, hajatoa ripoti, kinaeleweka tu. Akienda TRA kama ni bar, kanisa kwa kweli. Yaani kule kukaa kikao na kufanya ibada ya kuhamasishana watu waache uovu, hata kama wanakamuana sadaka, lakini kuna kakipande ni wa maana kuliko vilabu, kuliko bar, kuliko disco, kuliko matamasha ya kina Bongo Flava. Anyway, one day yes. One day yes, najua pengine kelele tu. Kanisa ni wasaka tonge, wote ni wa ovu nyie. Wenda kuna mtu mwisho wa siku aliye na maslahi ya moja kwa moja na kanisa. Sababu sasa tushawekwa kwenye kundi ovu. Kwa ni mmoja tu atakayepatana na serikali akiitwa askofu, kwa sababu serikali inatambua askofu au mwenyekiti, haijalishi katili vipi, ana roho mbaya vipi, sisi ndio tunamtambua. Hapana, hapana, atambulike mtu kwa utu wake na matendo yake na haki yake. Na mtu anayetaka kuwa chini ya mtu awe chini ya mtu kwa mapenzi yake, kwa utashi wake, sio kwa sababu ya mfumo ulivyowekwa. Mfumo ulivyoweka wa lazima uwe chini ya mtu, ujawa chini ya mtu unanyang'anywa kila ulichotaabikia kwa kisa katiba. Sidhani sasa, naona nitarudia rudia tu, nitaongea tu, nitaongea, lakini pengine nieleweke tu. Suluhu ya mgogoro wa EAGT, suluhu ya kudumu, suluhu ya kudumu, kila mtu akae kwenye eneo lake, atafute yeye awe chini ya nani, atafute yeye kama ni sadaka ni fungu la 10 atoe kwa nani na kwa namna gani, yeye kwa utashi wake. Zile mali zilizoko pale ama maendeleo yaliyoko kwenye aina yoyote ya kanisa hayakuletwa na nembo, yaliletwa na jitihada ya mtu aliyeko pale. Watu waliotoa michango pale, watu waliotoa sadaka pale, walitoa michango yao, walitoa sadaka zao kwa kumshukuru Mungu aliyewasaidia kupitia eneo lile hasa. Kwa hiyo huyo mtu ndiye msemaji wa mwisho wa eneo hilo. Huo ndo utu.
Hiyo ndiyo haki, hilo ndio suluhisho la vidonda vya tumbo, maumivu ya moyo, kisukari walicho nacho wahubiri. Vyo vingi vinatokana na kitisho cha mbele na nyang'anyo na manyanyaso wanayonyanyaswa ya kukusanyishwa fedha kwa babe, na wakishindwa wananyang'anywa maeneo. Serikali ni watu. Viongozi wa serikali, nyie ni watu, ni watu, ni watu. Wekeni utu mbele, makaratasi yawekwe chini, sheria, katiba zenye utaratibu na mfumo wa kukandamiza utu wa mtu. Katiba yenyewe, mimi nimesoma sheria nyingi, ingawa wanasema hujasoma huna akili. Okay, nimesoma sheria, sijaona sheria ambayo kweli ipo kwa ajili ya kuumiza watu, ila nimeona wanaotafsiri hizo sheria ndio kila sehemu kubwa hutafsiri akiwa na masilahi fulani. Basi hapo ujue lazima aumize hata upande usiohusika. Mimi nawasihi kwa jina la Bwana. Najua yaani wewe mbarikiwa, wewe lazima tukunyamazishe, usio unaongea ongea. Hamna. Mimi naongea utu, watu wa Mungu. Naongea utu, naongea haki. Naongea haki, mtanikumbuka. Mtanikumbuka. Mnazima taa ya nchi. Mnazima taa ya ulimwengu. Majaribio yote ya kuninyamazisha mnazima. Mimi sina maslahi, sina wivu na mtu. Hakuna ninachokihitaji EAGT. Hakuna ninachokihitaji kwa wanadamu. Nahitaji utu na haki na ustawi wa watu. Haya, nimeishia hapo. Hongera kwa